Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imetupilia mbali pingamizi iliyowekwa dhidi ya mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharifu Hamadi na kumteua kuwa mgombea kupitia chama hicho. Mwenyekiti wa ZEC Jaji Hamidi Mahmud Hamidi amesema kuwa hoja zilizotolewa na vyama vya Demokrasia Makini na Democratic Party hazikuwa na mashiko.
Kwamba hoja zinaonyesha usahihi wa kile kilichomo katika fomu inayopingwa, lakini sisi katika tume tunaona kuwa ingawa ni kweli kuna kasoro katika maandishi, lakini tunasita kuona kuwa kasoro hiyo ilikuwa na lengo la kupotosha taarifa zinazohusiana na mjibu pingamizi au zinazokusudia au zinakusudia kumsaidia mjibu pingamizi kwa namna yoyote. Ili taarifa ionekane iwe na uongo, basi iwe inaelekeza kupotosha ukweli kwa namna ambayo inamnufaisha mtoa taarifa hiyo. Katika swala hili, kuacha kuandika herufi au alama yoyote katika jina la chama au koseo la tarehe halimnufaishi chochote mjibu pingamizi. Katika hali hiyo, tume haioni kama kuna uzito katika pingamizi hii kiasi ya kutufanya tusimteue kuwa mgombea. Mjibu pingamizi kwa hivyo anatamkwa na tume kwa ni mgombea asiye na dosari mbele ya sheria ya uchaguzi, na kwa hiyo anateuliwa rasmi kwa mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omari Saidi Shaban amesema uamuzi huo wa ZEC unaacha alama muhimu katika utendaji wa tume hiyo katika kusimamia sheria na kutoa maamuzi ya haki.